TAKUKURU tumekuwa tukiendelea mkoa wa Mara, tumekuwa tukiendelea na uchunguzi wa upigaji kura za maoni kuwapata wawakilishi katika nafasi mbalimbali. Katika kitu ambacho tumekibaini wakati tunaendelea na uchunguzi wetu, tumebaini uwepo wa wajumbe hewa. Vitambulisho viliandaliwa kwa lengo la kuongeza idadi ya wajumbe ili kuwanufaisha baadhi ya wagombea. Na wajumbe hewa ambao tumewabaini na kukamata vitambulisho vyao ni zaidi ya 40 ambavyo tunavyo hapa. Na kitu cha kushangaza katika wajumbe hawa hewa, viko vitambulisho vya wajumbe ambavyo viliandaliwa vyenye sura ambazo si za kibinadamu. Sura hii ukiangalia, huyu sio binadamu wa kawaida, hayupo na hajawahi kutokea katika mkoa wa Mara. Lakini kitambulisho kiliandaliwa kwamba ni mjumbe halali wa kupiga kura kutafuta mwakilishi kupitia Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tayari kuanzia mwanzo kuisha kuwa na dhamira ya kuongeza kura, ambayo ni sehemu ya rushwa, ni sehemu ya rushwa. Kwa hiyo hii hapo ni ushahidi wa vitambulisho ambavyo tumevikamata, ni vitambulisho ambavyo ni vya wapiga kura hewa. Tumefanya uchunguzi, tumefuatilia katika mkoa wa Mara hakuna wajumbe wenye majina haya. Wengine wapo wanaotoka Serengeti, Tarime, Bunda na Musoma, lakini kiukweli tumefuatilia wajumbe hawa ni hewa. Na tunakamisha uchunguzi kubaini ni nani aliandaa vitambulisho hivi, kwa maelekezo ya nani, majina aliyapata wapi, picha alipata wapi, na kwa nini aliandaa vitambulisho vya wajumbe hewa. Kwa hiyo huu ni ushahidi unaothibitisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa katika kutafuta wagombea ambao wangewakilisha mkoa wa Mara katika nafasi mbalimbali.